Maneno ya watu hayaponyi, maneno ya watu hayainui. Kwa hiyo ndiyo maana watu hawakuwa na utoshelevu wowote, lakini waliposikia Yesu amekuja, wakamwambia mpeni huyu mtu, maana wanamdharau, wanamwona ni kama hafai, kumbe ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Usiposema amen nitakushangaa. Yesu alipofika madhabahuni kama hapa, akapewa madhabahu kabla ya kuletewa kitabu cha chuo, akaletewa kitabu cha Isaya, akakifungua katikati, kilikuwa na kurasa 12. Akafungua mahali palipoandikwa Roho wa Bwana. Nami nasema hivi, unapenda niseme? Roho wa Bwana yu juu yangu, maana ameniagiza nije Mtwara kuwahubiri watu habari njema. Sema amen, haleluya. Lazima watu waokoke, amen. Utake usitake, injili ya Yesu itahubiriwa. Roho wa Bwana ndiye ameniongoza kwa kipindi hiki kuleta injili ya Yesu Mtwara. Sema amen, haleluya. Na Yesu akasema hivi, moja ya majukumu yangu, sema ehe, moja ya majukumu yangu ni kuwafanya vipofu wapate kuona. Watu wengi hawamjui Yesu kwa sababu bado macho yao yamefungwa. Ndio maana Yesu anasema mfungue sanda Lazaro. Kazi yetu ni kuyatoa macho yako ule utando ili uweze kujua Yesu ni mtu mzuri. Yesu aliuvaa binadamu, ndio maana tunasema ni mtu. Vilema walipokwenda, nafungua macho yako. Walipokwenda vilema kwa Yesu, walirudi wanatembea. Wanawake ambao walikuwa wamevimba migongo yao, Yesu alipowashika migongoni, uvimbe ukatoka pale pale. Watu wenye ukoma walipoenda kwa Yesu, mjue huyu Yesu ni nani? Walipofika kwa Yesu, Yesu hakuwapiga mateke. Yesu aliwaambia sogea, na aliwaondolea ukoma wao. Mwanamke ambaye amekimbiwa na kukataliwa kwa miaka 12, alipofika kwa Yesu, Yesu hakumpiga mateke. Napenda nikueleze, ninamhubiri mtu mmoja mzuri, jina lake anaitwa Yesu, na jina lake likitamkwa mapepo yanatoroka, jina lake likitamkwa majini yanatoroka, jina lake likitamkwa bangi kichwani zinatoka, jina la Yesu likitamkwa wachawi wanatoroka. Sema amen, haleluya. Ni jina la Yesu Kristo. Watu wapige kelele waseme amen. Huyu ni Yesu. Na kufungua macho yako umjue tunayemhubiri. Si muuza kahawa Mtwara hapa, sio muuza kahawa, hapana. Sio mtoto wa Suleiman, hapana. Sio mtoto wa Selemara, hapana. Sio mtume umlinganishe na Paulo, hapana. Sio nabii umlinganishe na Musa, hapana. Maana kabla ya Musa kuwepo, Yesu alikuwepo. Natangaza habari za Yesu Kristo, sema amen. Bado sijawasikia, sema amen. Huyu Yesu akasema kawafungue watu wa Mtwara vitambaa vyao, wamjue Yesu ni nani. Anasema na wote waliofungwa wapate kufunguliwa. Yesu akasema mambo kadhaa, lakini akasema na kutangaza mwaka 2023 ni mwaka wa Bwana, tena ambao umekuwa endorsed, umekubaliwa. Wachawi watake wasitake, wataachia tu watu waseme haleluya. Wale wanaojificha kwenye viti wana hawataki kusema amen, itatokea tu siku moja watasema amen, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja niseme neno lingine. Yesu Kristo akatangaza, jukumu langu ni hili, kuwafungua watu wote. Siku moja Yesu akawaita wanafunzi wake, njoo. Akawaambia, nendeni mpaka kijiji kinachowakabili. Nenda mpaka kijiji kinachowakabili, mtamkuta mwana punda amefungwa. Nenda na huyo mwana punda mtakayemkuta mfungueni, mleteni, nina kazi naye hapa. Wanafunzi wa Yesu wakaondoka, sema ehe. Utamkuta kijana mmoja amefungwa, sema amen, haleluya. Utamkuta mwanamke mmoja amefungwa, utamkuta baba mmoja amefungwa. Bwana anasema, sema amen. Nina kazi naye, kamfungue, kamlete hapa. Sijui umefungwa jambo gani. Inawezekana umefungwa tamaa, Umefungwa na tamaa sana, au umefungwa na wanaume. Unapenda wanaume mno, wakipita mwanaume mpaka unamshangaa, alafu mpaka mkono wako unaweka mdomoni namna hiyo. Hicho ni kifungo, huwezi. Na anayefanya hivyo si kwamba huna mume, unaye mume, lakini hicho kimekufunga. Lakini kifungo kingine ulicho nacho, unapenda wanawake mno, umemwona mke wako kama hafai, hicho ni kifungo chako. Hata kama ni Mkristo, lakini bado huwezi kutoka katika vifungo hivyo. Anasema nenda mpaka kijiji kinachokukabili, utamkuta mtu amefungwa na ulevi. Ulevi umekufunga, upendi. Jana wakati nakuja, mtu mmoja amenipigia simu, ni mtu ni fundi garage, anasema naomba Bishop nije uniombee, ninajaribu kuacha sigara nimeshindwa, ninajaribu kuacha pombe nimeshindwa. Amefungwa na pepo la ulevi. Hilo ndio tatizo lake. Inawezekana umefungwa na roho ya dini, unapenda dini yako kuliko kawaida. Ndiyo maana huwezi kumpa Yesu Kristo maisha yako, kwa sababu ulishaambiwa na mchungaji kwamba hakuna kuokoka duniani. Hicho ni kifungo. Watu uko tayari kupigana kwa sababu ya dini, lakini hauko tayari kumwaga damu kwa ajili ya Yesu. Hicho ni kifungo. Ndiyo maana Jumatatu mpaka Ijumaa unafanya starehe na mambo yote machafu, lakini Jumapili unabeba Biblia unakwenda kanisani. Hujui kwamba Mungu hatishwi na kwenda kanisani. Mungu hahongwi na wewe kuitwa Mkristo au kwenda kusali, umebatizwa. Unadaiwa 480,000. Yule mwanaume amenipigia jana simu akasema naamua kuhama, maana kule nilikotegemea kumbe siko. Watu wanapotea kwa kufungwa na dini. Dini imekufunga sana, japokuwa inakumaliza. Ni kama mshumaa unavyowaka, unajinyonya wenyewe, utashangaa mshumaa unazima. Maisha yako ndivyo yako hivyo. Unatamani kuacha sigara lakini umeshindwa. Unatamani kuacha kiburi, umeshindwa. Hicho ndicho kifungo chako. Na Yesu anasema ana kazi na wewe. Bwana akiingia ndani yako unabadilishwa. Angalia, mimi niliokoka mwaka 1984 na nilipookoka mwaka 84, tangu siku zile mimi sio wa kawaida. Ndiyo maana nikitembea maskari wa mbinguni wananilinda kushoto na kulia, na jicho la Mungu liko pale pale. Usiposema amen, una matatizo na shetani atakushangaa. Nasema Mungu ana kusudi na wewe. Usiposema amen atakushangaa. Hebu sema amen, haleluya. Mungu ana kusudi na wewe. Na Biblia inasema yeyote atakayezuia, yeyote atakayezuia akasema kwa nini mnahubiri Injili? Semeni Bwana ametutuma tuhubiri Injili, tuwafungue watu walio na matatizo, watu wasiosikia vizuri, watu wasiozaa, watu waliopinda migongo, watu wanaosumbuliwa na wachawi. Kila leo wananyolewa nywele, kila wakati mimba zikiingia zinatoka. Bwana anasema nenda kafungue. Nasema hivi, mwaka huu unaokuja ni mwaka wa matendo mazuri ya Yesu. Hutaitwa tasa tena, utaitwa mwanamke uliyebarikiwa usiyesema amen una matatizo.